إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، Ndugu zangu Waislamu, bado tuko katika miezi mitukufu, miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja kuwa ni miezi ambayo ni haramu Muislamu kuidhulumu nafsi yake, kama alivyotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. عباد الله، Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja miezi hii mitukufu kuwa idadi ya miezi katika hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala toka alipoumba mbingu na ardhi ni miezi 12. Ndani ya miezi 12 hiyo kuna miezi minne mitukufu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawasawa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha miezi hii kuwa ni mwezi wa Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram, kisha na Rajab al-Mudhar, miezi minne mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja. Kisha akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo. Na a'dhamu dhulm, dhulma kubwa ambayo Muislamu ama mwanadamu ataifanya ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amelibainisha jambo la shirki, na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia akalizungumzia jambo la shirki, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali maimamu na maulama wakabainisha maana ya shirki kuwa ashirk sarfu shay'in min anwa'i al-ibadati li ghairi Allah, ni kuipeleka chochote katika aina za ibada kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, min ad-du'a wat-tawakkul wal-khushu' wa ghairi dhalika min al-ibadat. Katika dua mtu akamuomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama akamtegemea asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama akataka msaada kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyinginezo nyingi katika ibadat ambazo zimebainishwa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na katika vitabu vya maimamu. Ibadallah, jambo hili la shirki Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitahadharisha, bali akabainisha madhara makubwa ambayo anapatikana kwa wale mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى أنا أغنى الشركاء عن الشرك من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema Allah subhanahu wa ta'ala amesema ana aghna shuraka 'ani shirk, kwa Allah subhanahu wa ta'ala amepwekeka na kukwasika kutokamana na kushirikishwa. Man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi, Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha yeyote mwenye kufanya kitendo chochote, amali yoyote, iwe ni qaul ama ni fi'l, basi akalifanya jambo hilo akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na yeyote katika viumbe vyake, taraktuhu wa shirka, basi Allah subhanahu wa ta'ala amali yake kama ile hata ikubali. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ametaja madhara ya shirki, bali katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam yakataja madhara ya shirki. Miongoni mwa madhara ya shirki ni kuwa amal haikubaliwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo katika hadithi hii, man amila amalan ashraka fihi man ya ghairi taraktuhu wa shirka, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeyote mwenye kufanya kitendo chochote akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hilo, katika ibada kama hiyo, iwe ni dua ama ni alisti'ana, kutaka msaada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, basi ibada yake kama hiyo Allah subhanahu wa ta'ala haikubali. Miongoni mwa madhara ya shirki ni kuwa amal ni shirk ndiyo dhambi la pekee ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi mja wake akifa katika hali kama hiyo ya kumshirikisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi dhambi la kushirikishwa na anasamehe dhambi isiyokuwa shirki. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, anamsamehe anayemtaka Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhambi isiyokuwa shirki. Ama dhambi la shirki Allah subhanahu wa ta'ala, ama mja akikutana Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi katika dhambi lake kama hilo. Ibadallah, katika madhara ya shirki ni kuwa shirki ni yenye kuharibu matendo ya mja, inavunja amali za mja alizozifanya, ibadati zote katika dua na qiraatul Qur'an, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, was-sala was-siyam was-sadaqa. Amali zote hizi ambazo mja atajikurubisha nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya yeye kufanya shirki, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaziharibu amali zake kama hizi na kuzibatilisha, na hazikubali Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akimzungumzia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, walaqad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa latakunanna min alkhasirin. Hakika imefunguliwa kwako wewe, umetumiliziwa wahi kwako wewe na wale waliokuwa kabla yako katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk, la utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi amali zako Allah subhanahu wa ta'ala atazibatilisha, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa katika wenye kupata hasara. Ibadallah, haya ni maneno yanaelekezewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbali na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi sisi mimbabi aula tuwe ni wenye kukomeka na jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah, miongoni mwa madhara ya shirki Miongoni mwa madhara ya shirki ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mja anapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala anamharamishia pepo, inakuwa ni haramu kwake yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha katika madhara ya shirki, innahu man yushrik billah, basi hapana, hakika yule yeyote mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamharamishia pepo. Maana pepo kwake yeye inakuwa ni haramu, inakuwa ni haramu mja kama yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii akabainisha pia kuwa yeyote mwenye kumshirikisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala makazi yake ni ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar, mashukio yake ni katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama lidh-dhalimin min ansar, na madhalim hawana wa kuwanusuru. Ibadallah, madhara ya shirki ni makubwa sana katika mujtama, bali kwa mtu yeyote anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana kumekuja ayat nyingi kuzungumzia jambo la shirki na kulibainisha jambo la shirki, bali ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zikabainisha jambo hili la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni jambo la haramu, ni jambo halifai. Na Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha kuwa jambo la tauhid ndio jambo la pekee ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha umma wote, bali waja wake wote wana haki ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala na kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, na wala hawakuamrishwa isipokuwa umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kumtakasia yeye dini, hunafa, na hali ya kuachana na mila za upotofu, wakaachana na mila walizozipata mababu zao, mila za shirki na bid'a na fusuq, waache mila kama hizo, wamwelekee Allah subhanahu wa ta'ala na kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haya ndiyo malengo makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia mwanadamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.